Refresh.
Shamsa Ford is also on Refresh leo hii hapa, na mwigizaji huyu maarufu wa filamu Tanzania amezungumza na kutuweka wazi on Refresh namna anavyoweza kuhandle matusi na kejeli za mitandaoni. Of course, as a star na mtu maarufu, kuna kuaga na comments ambazo zinakuwa sio poa, yani zinakuwa hazipendezi in one way or another. Well, Shamsa opens up jinsi yeye ana handle situation kama hizo zikimtokea.
Huwa sipendagi mtu akiwa anatukana.
Yeah.
Yeah, kwa sababu naamini Watanzania tulivyokuwa sharp kwenye amini mitandao, yani kwanza unaweza kusema tu tuna experience na kompyuta.
Yeah.
Kwa hiyo na imani tungekuwa tumeweka nguvu katika kazi, na imani Tanzania ingekuwa ni nchi ambayo inaongoza kwa uchumi kuwa juu kutokana na mitandao tu. Lakini nikionaga watu wanatukana, na hasa matusi yakijaga kwangu natamani kama kutoka tu. Wewe mwenyewe nahisi mtu akikutukana either kuna kumjibu au kumblock ukaa kimya. So mimi nachojitahidi ni kumwepusha shetani, ni mblock asinione basi. Hivyo kwa sababu naimani kama ukija kwenye page yangu afu unatukana, wewe sio shabiki wangu. Kwa na kublock utulie, mimi niendelee na zangu. Lakini kikubwa zaidi ya mashabiki pia wajitahidi kutumia nguvu kuunganisha wasanii, lakini sio kuwabomoa wasanii. Kwa sababu baadhi ya ukiangalia kwenye Instagram mitandao, hao mashabiki ndio wanagawanya wasanii au wanagawanya watu, unakuta timu fulani, timu hii wamegombana, wamefanya nini, badala ya kutumia nguvu kuwapatanisha, lakini hao ndio wanazifanya kuzidi kuwafanyaje, kuwavuruga.
Yeah.
So yaani naomba tu mashabiki ambao ni ukweli kutoka moyoni watumie nguvu nyingi sana katika kuwaweka wasanii sehemu moja na si kuwagombanisha.
Refresh.